Breez Online TV, the world comes to you.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana nilisimama hapa na nikaongea na Mheshimiwa Waziri Mpango kumwambia kwamba mipango tunayoipanga kama taifa na bunge likaridhia na tukapitisha, ni vyema serikali ikasikia yale ambayo tumeyashauri na kuyatendea kazi. Mheshimiwa Naibu Spika na mwenyekiti wa kikao hiki, Tanzania ina asilimia zaidi ya 70 ya wananchi wake kuwa ni wakulima. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti iliyopita tulipanga bilioni 100 iende kwenye kilimo ili iweze kusaidia shughuli mbalimbali zikiwemo za kitafiti, shughuli za kilimo na mambo mbalimbali ya wizara husika. Lakini napenda kusikitika kwamba imetoka bilioni 2 peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia kilimo ni uti wa mgongo, kwa sababu mimi najua kauli hii haijatenguliwa toka tumepata uhuru wa taifa hili. Leo hii wakulima ambao ni wengi vijijini na hususan wanawake tunaowakilisha, kama hujapeleka pesa unakuwa hujawatendea haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili uweze kufanikiwa katika viwanda, tunasema kwamba sasa hivi tunaenda kwenye viwanda vya kati kama taifa. Usipowekeza kwenye kilimo, ambapo kilimo ndo kinatoa pembejeo, kinatoa malighafi kwa viwanda hivi, unakuwa bado unafanya siasa kwenye mambo ya makini ya taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika asilimia 100 ya bajeti ambayo bunge lako tukufu lilipitisha, asilimia 98 ya gawio la fedha wizara ya Mheshimiwa Mpango haikupeleka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba tunapopanga vitu na tunapopanga na bunge lako likaridhia, ninaomba serikali, ninaomba wizara iweze kuachilia fedha kwa ajili ya watu hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, maafisa ugani ni wachache kuajiliwa. Kwa mfano, nikichukua tu kwenye wilaya ya Rungwe, wasimamizi wa kilimo wako wachache, hawawezi kufikia wakulima. Tuna chuo cha Uyole Mbeya, chuo kile kinasaidia utafiti. Huwezi kuwa na kilimo kisichokuwa na utafiti. Tunataka kujua ni ng'ombe gani bora wenye mbegu bora kwa ajili ya kilimo, lakini unawezaje kujua pasipo utafiti? Chuo kile takribani miaka 3 sasa hakijapelekewa fedha za maendeleo. Unawezaje kuwasaidia wasomi hawa ambao wanasimamia rasilimali za taifa na ni washauri wakuu wa kundi kubwa la wakulima hawana fedha? Ninaomba wizara yako Mheshimiwa Mpango iliangalie swala hili kwa umakini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumzia pembejeo. Tumekuwa na kilio kikubwa sana juu ya pembejeo. Leo hii kuna mbegu za aina mbalimbali, zingine hazioti, wakulima wanalalamika. Tunasema maafisa ugani ambao ndio wangetusaidia leo hii ajira ya kuwaleta na kutuongezea kule vijijini hawapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaomba tujipange, na bahati mbaya sana tumebaki na mwaka mmoja kama sio miezi 6 ili tuweze kumaliza mipango tuliokuwa tumejiwekea. Ninaomba tafadhali tusimame kwa yale tunayoyasema. Leo hii tunapozungumzia mbolea, kuna sehemu nyingi sana, sehemu za Mbarali, sehemu zingine mbalimbali ambazo mimi nawakilisha zinaenda mbolea kwa kuchelewa. Na wakati mwingine mawakala mlio hapa wamekuwa hawatendei haki wakulima jinsi ambavyo ilipaswa wafanye.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.